Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV, bado tupo Ibwaga, Kongwa, mkoani Dodoma. Nyuma yangu ni kaburi ambalo amezikwa mama mzazi wa Job Ndugai, na pembeni yake kuna eneo ambapo Job Ndugai enzi za uhai wake alisisitiza kwamba akifariki angetamani azikwe hapa. Kama unavyoona ni kama pamefukiwa hivi, kuna tuta, ni kwamba kulikuwa na msiba hapa kijijini na wakaja wakachimba hapa ili kuweza kuzika yule ambaye alifariki wakati huo. Na Job Ndugai aliposikia akaja akaagiza kwamba pafukiwe, akawapa fedha, akaambia wakachimbe eneo jingine, na msiba ukahamishiwa sehemu nyingine, wakaenda kuzika sehemu nyingine. Alisema hapa na hapapaswi kuzikwa mtu yeyote kwa sababu anapatunza kwa ajili yake. Akifariki dunia anapaswa kuzikwa hapa pembezoni mwa mama yake. Anasema yeye ni mtoto pekee wa familia, yeye ni mtoto pekee kwa mama yake. Mama yake hakuwa na mtoto mwingine zaidi yake yeye, kwa hiyo angetamani kulala pale ambapo mama yake amelala, na aliomba sana familia upande wa mama yake pale ambapo atafariki wakaze kweli kweli, hata kama kutakuwa na vuta nikuvute, wahakikishe wanashinda na wahakikishe kwamba yeye anakuja kulala hapa. Msiba umetokea, Job amefariki dunia, lakini kwa mujibu wa familia, upande wa mama wa Ndugai wa Job anasema wanasikia taarifa kwamba atazikwa sehemu nyingine, na wanasema wao wako tayari kwa hilo kutokea. Ndio maana wameamua kuweka rekodi sawa, na wanasema wangetamani waone akizikwa hapa. Wameomba serikali, wa Tanzania kwa ujumla waendelee kupaza sauti, wawasaidie ili kile ambacho Job Ndugai tamani kitokee enzi za uhai wake kifanyike na aje kuzikwa hapa. Na wametishia mpaka kuhususia kushiriki shughuli za maziko endapo kile ambacho marehemu alikitaka hakitotekelezwa.
Mimi ni mjomba wake wa Spika Job Ndugai katika familia ya ukoo wa Chonya. Tulikuwa tuko wanane, wanne wametangulia mbele ya haki, wanawake wa mmoja, wanaume watatu. Tumebaki mwanamume mmoja na wanawake watatu. Mjomba ndio alikuwa, mimi ndio mjomba wake niliyobaki katika familia ya ukoo wa Chonya kwa upande wa mama yake. Nianze alipougua.
Ndio tuambie kidogo namna ambavyo ilikuwa kabla ya kupata taarifa zake. Naambiwa alikuja kijijini, ilikuwaje?
Alikuja hapa kijiji siku ya Jumanne.
Na kabla ya kufika hapa kijijini, wakati ukiwa pale nyumbani, unasema ulipata nafasi ya kufika pale,
Tulipata naye watu wakati anagombea uchaguzi huu, alikuja akajieleza pale siku ya Jumaa. Akajieleza, akawa amepigiwa kura Jumamosi. Baada ya kumaliza kupiga Jumamosi, Jumanne akawa amekuja nyumbani pale muda wa saa 6 hivi. Wakapika chakula wakala, akaniita mimi mjomba wake pamoja na nani na mama yake ambaye ndio dada yangu. Tukaenda pamoja pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani nikamkuta amelala kwenye kiti. Mjomba, mjomba, akawa kuitika. Mjomba, mjomba, akashtuka. Nimekuta pale yuko White ambaye ndio diwani na mjomba wangu mmoja anaitwa Bahati Chonya. Na wale maaskari wamekaa pembeni. Akasema mwache, usimuite. Mwache kwanza apumzike. Mzima tu hapo. Tumekaa naye kama nusu saa hivi, baadaye nikamshtua. Akashtuka akainuka. Nikamchukua nikampeleka ndani.
ulimchukua, hali yake ilikuwaje?
Hali yake ilikuwa kama mtu ambaye amelewa. Kama mtu ambaye amekunywa dawa sasa ana yumba yumba tu.
Lakini dawa alikuwa hajakunywa.
Alikuwa ameshakunywa.
Alikuwa anakunywa dawa za nini wakati huo?
Na matatizo yake labda kifua siwezi kujua sababu nilimuuliza tatizo nini, anasema amekunywa dawa. Dawa gani? Basi ikabidi tumtoe tukampeleka ndani. Fika ndani akalala. Sisi tukabaki pale nje. Baada ya nusu saa nzima akatoka. Akashika mkoba yake ile. Akaingia kwenye gari. Mimi nikamfuata, mjomba, nini tatizo? Akasema najisikia vibaya. Basi akaingia ndani, akaondoka na mjomba wangu na wale maaskari wawili wakaja hapa Ibwaga.
Wakati kule kijijini, kule Kongwa, majengo pale, wakaja hapa.
Kongwa akaja kwenye kaburi la mama yake. Kufika hapa akaita watu. Walikuta hapa watu ni wachache, walikuwa watu wengi sana hapa. Akaja akatoa shukurani, ila kilio chake kikubwa ni kifo mniweke hapo. Lakini wakati anakuja alikuwa bado mzima tu kabisa, akaongea tayari.
Kwa alipokuja aliongea nini na wanakijiji hapo?
Aliongea kwamba yeye atakapo kwanza alitoa shukurani kwamba kwa kazi aliyoifanya anashukuru, tuwe pamoja na yeye. Kwa niambieni, niitieni pastor. Akaitwa pastor akaomba. Wakaomba watu, walikuwa watu wengi, karibuni watu watano, wakaomba basi. Lakini kilio chake kikubwa anapokufa pale pale.
Azike pale.
Na kuna kaburi moja ambapo lina matofali yalizikuwa kama mtu fulani akaenda akalitoa. Sasa cha ajabu leo baada ya kufa tunakuja kupata taarifa kwamba aende Manumba.
Aende wapi?
Manumba. Manumbwa.
Mandumbwa.
Manumbwa.
Mandumbwa ni wapi?
Kule vijijini kwake hapo amejenga nyumba yake.
Kule anakofanya ufugaji kule.
Mashamba kule. Sasa
Ule ni upande wa baba yake au mama yake au alijenga tu?
upande wa familia alijenga tu mashamba yake.
Ni shambani tu.
Shambani. Sasa tunajiuliza sisi katika familia tukabidi tuitane hapa tupate msaada. Kauli ya mtu ambaye anatamka huwa inaheshimiwa. Kama mimi kwa upande wa mama yake, kwa mjomba wake, kauli yake kwamba azikwe hapa. Sasa leo nashangaa wametukatalia.
Nani amekataa?
Wamekataa watoto wake pamoja na babake mdogo. Sasa tunaomba serikali tusaidie tatizo hili. Kauli yake ya mwisho ni hapa, kila mtu anaelewa.
Wewe ushawahi kumsikia kabisa akizungumza mwenyewe kwamba nikifariki?
Mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni karibu naye, na ndio alikuwa mjomba wake wa kwanza ni hivi. Ndio niliyobaki. Na katika familia nzima ukoo wa Chonya ndio mimi msemaji. Na amekulia
Wewe na mama yake mlikuwa mna share tumbo, mama mmoja au baba mmoja?
mama moja baba mmoja.
Ah, okay.
Alafu katika kukua amekulia upande wa mama. Upande wa baba walimteketeza kabisa tumchukue sisi.
Walimtelekeza.
Alafu yeye mdogo mimi mkubwa.
Kwa kwambia mjomba, mimi nikifariki nizikwe hapo.
Hapa kila mtu anajua, hata ukauliza watu wote hapa waliokaa hapa wote ni hapa. Hata serikali inaelewa. Lakini nashangaa cha ajabu wametukatalia. Sasa tunaomba serikali tusaidie tatizo hili. Kauli ya mtu iheshimiwe.
Kwa hiyo mnataka aje kuzikwa hapo.
Aje azikwe hapa. Si mtatusaidiaje?
Ni nani umeongea na wajukuu zako wamekuthibitisha kwamba wanataka azikwe huko sehemu nyingine, au nani kakwambia kwamba wameamua ratiba akazikwe huko?
Yaani katika wale kufa wametokeza watu ambao wamekwenda si ukoo wa Chonya. Ukoo wa Chonya ambao wasemaji wamewaacha. Nimekwambia tuko wanne. Wanawake hao, mwanaume huu ndio ambao tukaa tukutane familia ya wenyewe na sisi tuongee tatizo hili. Sasa wametukwepa.
Chonya ni ukoo upande wa mama yake Ndugai, ndio ukoo wa Chonya.
Na kule ni upande wa nani? Wa Ndugai. Na katika kukua kwao sisi ndio tumemkuza huko.
Ndio maana
Ndio maana akatukumbatia sana sisi huko. Ile kwa sababu ana uwezo, wenzetu wametukatalia.
kwa wale upande wa baba ndio wametaka aende kule.
Sasa aende kule. Alafu kauli za watoto ambao wenyewe hawamjui chanzo mpaka mwisho.
Watoto wa Job mwenyewe. Ile kaburi pale mbele ni ndio la mama yake Job.
Anaitwa Kazalina Ndugai Chonya. Ndio la mama yake. Sisi wenyewe tunaziba kaburi yetu yako kule, lakini alikataa sema hapa. Yaani nikilala mjomba, piga garagaza. Nilale hapa. Usikia mjomba? Usikubali. Sasa leo nashangaa wamenikatalia.
Una kitu gani cha kuambia watu wanakusikia, serikali inakusikia, wale wajukuu zako wanakusikia na Tanzania kwa jumla wanakusikia. Unasema nini kuhusiana na hilo? Mnataka nini nyinyi kama familia?
Tunataka watuletee hapa mtu wetu tumzike. Tumzike alipotamka yeye mwenyewe matamshi, sio sisi. Tuheshimu matamshi ya mtu aliyekufa. Sio peke yangu, hata mkuu wa wilaya anajua, yani watu wengi wanajua. Na askofu anaelewa, na waliokuja hapa watu wengi walikuja wote, siku kaja kuaga kama bahati mamake kamuita. Na yeye alizaliwa peke yake, kwa hiyo anatakiwa asitengwe.
Mama yake yuko peke yake.
Yaani yeye kazaa mtu huru. Kwenye tumbo la mamake yuko peke yake, hana mdogo wake wala na. Kwa hiyo akasema mimi sitaki nitengwe, niweke na mama yangu hapa, nilale hapa. Sasa leo nashangaa anatukatalia sisi. Ndio maana tukwenda Kongo wala nini, tuko hapa sisi.
Kwa hiyo nyinyi mtotoka mtenda Kongo wala mtenda huko.
Hatutaki kama hatikazike, ila sisi tunataka kauli ya mtu aliyetamka mwenyewe, sio kujitungia tamshi. Na yuko mama mmoja ambaye alishasema naye ataitwa hapa aje aeleze. Dadake.
Dadake.
Mtoto wa kaka yangu mkubwa. Katika familia.
Na yeye anajua, alisisitiza hilo.
Ndio familia ya kaka, yani kaka yangu ndio mtoto wake wa kwanza. Tuseme wa pili katika ukubwa.
Hii nyumba ndio ya marehemu mama yake
Mama yake hapa. Na hapo mbele hapo ndio familia ya Chonya. Hizi zote unazoziona hapa zote hapa ni familia ya Chonya.
ya zamani. Sawa. Hii nyumba mpaka marehemu, mpaka mama yake Job anafariki alikuwa anaishi hapo.
Kule ulikotoka pale ndio nyumba yake ya pili, baada ya kuugua sana wakawatoa hapa akapeleka wapi?
Pale.
Kwa hiyo mama yake akafia kule.
Hii ya familia tu ilibaki.
Sisi familia ndio.
Na Job amekulia, alishakuishi hapo wakati alikuwa mdogo.
Amekulia hapa, yani mazingira yote ya kuanzia mtoto yani kuanzia shule kasoma, baba yangu ndio kamsomesha mpaka kapata vitu vile vyote hivi. Sasa mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, nachukua ng'ombe za uswa anasomeshwa. Lakini leo cha ajabu wenyewe kuja kumjua mkubwa. Hata baba angekwenda kuzikwa kule kwa babake alikolala hapa nini hapa Chimotoro. Lakini leo wanakuja kuamua wenyewe bila kutuhusisha sisi. Kwa sababu
Nimezungumza na viongozi wa serikali wa maeneo haya kuambia hicho kitu.
tumewaitisha likiwa wamekataa hapa, tulikuwa na nani katibu kaja hapa akasema kwamba haiwezekani.
Wanasema sababu nini, kwa nini hawataki kumzika hapo?
Kwa sababu yani makutano ya familia kati ya wale waliokuwa kule na hawa. Wale waliowapeleka kule ndio maana wamelumbana wakaamua wapeleke wapi tofauti na kule. Sasa tunachoomba serikali iingilie kati ile swala. Na tuna ushahidi kamili, mimi nikiwa kama mjomba wao. Kauli ya mwisho mimi kaambia mjomba, gombania azikwe Ibwaga aliko la mama yangu.
Alikwambia kama itatokea watu watabishia basi weka kaza kweli kweli.
Mimi ndio top yao. Hakuna cha mtoto, mimi ndio mjomba. Na mimi juzi nimeugua, kanitibisha yeye mwenyewe mjomba. Kwa gharama kubwa sana.
Kwa hiyo nyinyi kama familia msimamo wenu kama wataendelea kusisitiza kwa maana ya upande ule na serikali itasema wapeleke kule kuzika, hamtaenda msibani?
Hatuwezi kwenda, watu wamekataa. Hatutashiriki. Ile itakawapata juu yao, kwa sababu kuna baadaye mbele kunaweza kutokea matatizo yashajitokeza.
Kwa tamaduni za kwenu hizi ikitokea nyinyi mjaenda kule unatokea matatizo.
Wale watoto sasa wanaweza kupata matatizo. Kuna watu wengine wamepata matatizo. Kuna mama mmoja alizikwa tofauti na mama. Wanaenda na kufa tu, wanapuputika.
Unapotika watoto.
Mpaka leo wamebaki wawili. Kwa sababu kauli ambayo kusema. Hata baba yangu wakati anakufa hapa alikataa kwamba sizikwe hapa, azikwe wapi? Ng'ambi.
Alipelekwa huko.
Na mjomba ndiye alisimamia, akamwambia mjukuu wangu mimi nakufa na kuachia hii hapa hela. Sitaki mtoto yoyote anayeongea yoyote, pelekeni Ng'ambi. Mtoto mkubwa akakataa kwa sababu ana kauli, akasema basi kama umekataa acha, sisi tunaenda kuzika. Amelala Ng'ambi. Ikaja tokea mama, ikata tena migorogano hiyo hiyo. Mama akadai akazikwe kwenye ndoa. Watu wakakataa, wakatenganisha. Mama kalala hapo. Ile ndoa baba yangu kalala kule. Sasa mpaka leo hivi mkorogano sisi kwa Wachonya hatuelewani, ndio maana unakuta hali kama hii ni aibu. Sasa ndio ninachokataa kuja kuona kama mambo kama haya. Sababu kazingatia sana kaleta aibu, ndio hiyo yajitokeza.
Na mmejaribu kufanya vikao na wale wanafamilia upande ule, watoto.
Sisi hatukujali kwa sababu wale wako Dodoma. Sisi tuko huku. Waliokwenda ni watoto wawili. Wadada zangu wawili ndio wameenda kule. Sasa wameshindwa, na sio ukoo wa Chonya, wameenda ukoo tofauti.
Kwa hiyo mwapigia simu wajukuu zako kuambia bwana msimamo wa baba yenu ulikuwa huu.
Wamekataa, wasema eti wana nini, kwa sababu sasa waiteni wale kabla ya jioni muwalete, sisi tuje tukae kikao hapo tuanze kuhojiana maswali. Wamekataa. Kama sisi tulishasema, na wamekuja wanajeshi kuja kutaka kuchimba hapa.
Kaburi. Walifika kabisa hapa.
Wamefika hapa. Lakini hata kuja kuwahoji kumbe wakawa wamekosea. Watakia waende kule Manumba.
Hapa hamna dalili za kaburi kuchimbwa hapa.
Hamna. Sasa ikabidi wakataa, wakasema basi ngoja tuondoke sisi, haya hatuhusu. Ndio wakaondoka. Lakini tunachoomba sisi aje azikwe sehemu alipo lala mamake. Ndio heshima ya mwisho aliyetaka mwenyewe. Sio najitungia mimi, na wapo watu ambao wanaweza kusema zaidi ya mimi. Lakini mkubwa ambaye anasema zaidi ya mimi ni mimi, mjomba wake.